BDK TV, the truth shall set you free.
Halo? Na ndio tunaendelea kujifunza vile tutaweza kupambana na hiki kimutu, tukiangushe hiki kigoliatho, ili tuweze kuingia katika hatima zetu na kuingia katika mji wetu wa ahadi, sababu kila mtu ako na baraka zake, lakini hiki kimutu kistrongman kigoliatho kinakukataza kuingia katika maeneo ambayo Mungu amekupatia. Praise God. Na tuliona ya kwamba wakati Mungu aliahidi Waisraeli watatoka Misri na wataenda Canaan, Mungu alikuwa amewaahidi. Lakini Firauni, hata kama Mungu aliahidi, Firauni alikuwa amesimama kinyume ili watu wa Mungu wasitoke Misri. Lakini Mungu alisema ameamua awatoe, lakini Firauni akaanza kupinga. Na tuliona kweli Moses alipigana na Firauni mpaka akamshinda ili watu wa Mungu wakatoka. Bila kushinda Firauni hauwezi toka katika shida ulio nayo, maisha ya shida ulio nayo. Lazima upige Firauni ili akuachilie. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu alisema, enda ambia Firauni awaachilie watu wangu waende wanitumikie. Na ndio unaona Wakristo wengi wamefungwa na Firauni, wanataka kutumikia Mungu lakini shida na umaskini na kufinyiliwa na Firauni wa umaskini inakataza hawa kutumikia Mungu. Lakini we have to conquer the Pharaoh. Lazima tushinde Firauni ambaye anatukataza kuondoka tukamtumikie Mungu. Nakumbuka kuna wakati hata Firauni aliwaachilia watu wa Mungu akawaambia, nimewaachilia lakini muache fedha, muache dhahabu, muache mali na mang'ombe. Moses alisemaje? Sitakubali. Sitaondoka bila mali. Kuna Wakristo wengi wameondoka kwa Firauni, wamewacha mali zao huko. Hicho kimutu ki strongman kimeshika utajiri wa watu wa Mungu. Watu wa Mungu ni kweli wameokoka, wameondoka, wameenda kutumikia Mungu, lakini wameenda kumtumikia Mungu mikono mitupu. Na hivyo Waisraeli na Firauni walikataa. Kwa hivyo hata wewe siku ya leo nakuja kukuambia usikubali mali yako ishikwe ama ibaki na Firauni. Kataa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka tuendelee na kimutu kenye nguvu cha kwanza. Sema ya kwanza ni mwili wako. Praise God. Usitafute shetani kubwa, kigoliatho kikubwa huko kwanza. Kwanza adui wa kwanza ambaye ni strong man, ambaye anataka kukuzuia baraka zako, ako ndani yako. Hebu ambia mwili yako, wewe strong man wewe, nitakushinda, nitakuangusha ili nitumikie Mungu. Strong man wa kwanza ni nani? Mwili wangu. Huyo ndio wa kwanza. Hebu tuone kutoka kitabu cha Korintho wa kwanza. Korintho ni wa kwanza 27. Hebu tuone Wakorintho wa kwanza. Korintho wa kwanza. Paulo akasema vita ninayopigana ya kwanza ni vita ya mwili wangu, kwa sababu mwili wangu huwa unapingana na Roho wa Mungu. Mwili wangu unataka yale mambo ambayo Roho wa Mungu anakataa. Kwa hivyo akasema huwa napigana
Ngapi?
one
First Corinthians ngapi?
hebu ngoja, not first. Angalia second, tuangalie second Corinthians. Hebu angalia second one. Nataka kupotea kidogo. Napigana vita ya kwanza ya mwili wangu ili niupige, niushinde, ili nisiwe nahubiria watu, nafanya kazi ya Mungu, alafu mimi mwenyewe hii mwili itanipeleka katika hukumu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kabla ya kwenda kupigana na adui wengine wote huko nje, Mwili wa kwanza, adui ya kwanza ni mwili wako uweze kuupiga. Praise God. Na ukisha kuupiga, sasa ile nguvu ya mwili itaondoka, itabaki nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Sababu Wagalatia 5 hapo kuanza 15 inasema, ndani yangu kuna vita ya roho na mwili. Mwili unataka kufanya mambo mabaya ambayo yanachukiza Mungu, lakini Roho wa Mungu anataka kufanya mambo mazuri. Kwa hivyo anasema kile ambacho mimi hutaka, najua mimi ni roho, wewe mwenyewe ni roho, wewe sio mwili, wewe ni roho, mtu ni roho. Lakini anasema kile ninachotaka kufanya, mwili unafanya kinyume. Yale roho anataka ananiambia nifanye, nayo roho mwili inaniambia kinyume. Kwa hivyo anasema ninakuwa na vita ndani yangu ili niweze kufanya mambo mazuri. Kwa hivyo vita ama adui wa kwanza ambayo unataka upige ni mwili wako. Praise God. Na ukishashinda hapo ndio utaweza kuingia Efeso 6 hapo 10:11 inasema vita tunayopigana sio ya mwili na damu. Ukishapiga mwili, mwili wako uishe nguvu, Roho wa Mungu akuje akujae ndani yako. Hapo ndipo utapata mwili wako utakuwa macho ya kiroho, masikio ya kiroho, mikono ya kiroho. Mwili wako sasa utakuwa unaongozwa kwa nguvu za Roho. Maana utaona mambo kwa kimwili, hautapiga shetani kwa kimwili, utapigana kwa nguvu za Roho. Maana anasema Efeso 6 kwamba hatupigani vita yetu kwa mwili, lakini tunapigana na maroho na nguvu za giza na mapepo yaliyo juu mbinguni, tunayapiga kwa silaha za kiroho. Praise God. Kwa hivyo strong man wa kwanza ambaye utapiga ni nani? Ni mwili wako. Praise God. Ili uweze kujawa na Roho Mtakatifu. Na ndio katika Matendo ya Mitume 1:8, Acts chapter 1, Yesu akawaambia wanafunzi, na mtapewa nguvu wakati Roho atakuja juu yenu. Without the power of the Holy Spirit you are useless, you are powerless. Bwana Yesu asifiwe. Hii vita ama hawa wadui na strongmen hautawashinda kwa mwili, utawashinda kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ndio Paulo pahali pengine akasema kitabu cha Filipi akasema, na sasa naweza kufanya mambo yote kwa ajili ya Kristo anipeae nguvu. Sio nguvu zako. Ukitumia nguvu zako, elimu yako, degree yako, ujuzi wako, experience yako, miaka mingi kanisani, miaka mingi ukiimba, miaka mingi ukiomba, hiyo haitakusaidia kupiga adui. Kile kitakusaidia ni nguvu za Roho Mtakatifu. Naye Roho Mtakatifu hakai nyumba iliyo na uchafu. Halo? Lazima uishi maisha ya utakatifu. Na ndio tunasema lazima ushinde mwili. Maana mwili wakati wote inakuambianga enda uue, enda uibe, enda uzini, enda utusi, enda fanya mambo mabaya. Lakini Roho wa Mungu anakuambia enda penda watu, samehea watu, fanyia watu ukarimu, kuwa mwaminifu, kuwa na amani, kuwa na furaha. Hiyo ndio mapenzi ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaona kuna watu wakati umekaa kwa kufinyiliwa na strongman, wewe huwa mtumwa wake, huwa unafanya vile huyo strongman wa hiyo area anataka. Ukifanya biashara haitafaulu kwa sababu strongman wa hiyo area amesema hautafaulu. Ukienda masomo hautafaulu. Ukianza hata kanisa haitafaulu. Ukianza hata marriage haifaulu. Ukifanya kila kitu haifaulu sababu kuna strong man ambaye ako juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiweza upige huyo strong man, na tumesema strong man wa kwanza ni mwili. Ukipiga huyo wa mwili wa kwanza, Roho wa Mungu ajae ndani yako, utaweza kupiga hawa strong man wengine wote wote wote. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie kitu. Wakati umeshinda strong man, ukiingia hata kwa matatu, kwa gari, wewe ndio unakuanga strong man. Wewe ndio utatawa. Hata hiyo gari ikitaka kuanguka, unasema katika jina la Yesu haitaanguka.
Maana umeshika ile strongman ambayo ilikuwa inatawala hiyo gari. Praise God. Ukiingia katika area fulani, kwa maeneo fulani, utafaulu kwa sababu tayari umepiga huyo strongman, wewe ndio strongman. Nikupatie mfano. Wakati Musa alikuwa anaingia Misri, Firauni wa huko ndiye alikuwa strongman na akafanya Misri kuwa stronghold yake. Niliwakumbusha, niliwaambia siku hiyo nyingine kuna strongman na stronghold. Strongman ni mtu ambaye anatawala maeneo fulani, nayo hiyo maeneo inatawaliwa na huyo strongman inaitwa stronghold, maana imeshikwa na strong man. Maana stronghold ni kusema huyo mtu mwenye nguvu anasema mimi ndio natawala hapa. Na ndio unasikianga simba inaitangwa aje? The king of the jungle. Sababu inaendanga inapiga wanyama wote wa hiyo msituni, inawashinda. Hata ndovu imepiga, hata ndovu imepiga, hata giraffe, mpaka inaitwa ndio mfalme ya nini? Ya msitu. Praise God. Na hiyo simba, kuna kujanga vita ya simba wawili wakikutana kwa stronghold. Simba fulani ameshika maeneo, alafu mwingine anakuja anaambiwa aje, hapa ni mimi natawala. Ni nini inaendeleanga? Ni vita. Good. Vita inaendelea, mwenye atashinda ana take over, anachukua hiyo territory, inakuwa stronghold ya, na mwenye atashindwa kama hata uawa anatoroka.
Anafukuzwa.
Anae? Hivyo ndivyo inaendanga. Hata wewe unakuanga unakutanga strong man, lazima umpigane. Ukimshinda anaondoka, wewe unaanza kutawa. Hivyo ndivyo Musa alifanya. Wakati alienda Misri alikuta kuna simba huko, aliitwa nani? Firauni. Hello. Huyo Firauni akamwambia, hapa mimi ndio natawa. Na hivyo unasema hawa watu waondoke, na mimi nasema hawataondoka. Naye Musa akasema, utajua sasa ni mimi nasema, maana nimetumwa na nani? Mungu aliye juu zaidi. Walibishana. Sasa hiyo ni kama simba wawili walifanya nini? Walipigana. Mara ya mwisho simba Firauni aliuawa, alipigwa, alishindwa. Si hata watoto wake waliuawa. Hamkumbuki? Alishindwa, akabaki bila nguvu. Musa sio nguo, nguvu. Musa akachukua mamlaka, akatawa. Si Firauni alikuwa anasema watu wataondoka? Sasa Musa ikasimama, maana yeye alisema watu wataondoka na waliondoka. Ndio nakwambia ukiweza kupiga strong man, wewe ndiye unakuwa strong man. Hapo muelewi vizuri. Ukikuta strong man wa maeneo, ukimpiga, ukimshinda, wewe unakuwa strong man. Kuna strong man wabaya na strong man wazuri. Kwa hivyo, na ndio Jeremia aliambiwa, Jeremia 1:10 aliambiwa, Jeremia, nimekupa mamlaka juu ya mataifa. Juu ya nini? Uende uking'oa, ukiangusha, ukiharibu na kubomoa. Maana alipewa nini? Na tuliona wakati wa mwingine alikuwa anatumia nini kufanya hiyo kazi? Neno la Mungu. Maana alipewa neno. Mmesahau?
Hapana.
Alipewa neno kama upanga, hiyo ndio alikuwa anatumia. Kwa hivyo Jeremia hata kama hakuwa na ufalme, ndani yake alikuwa na ufalme wa Mungu, alikuwa anaenda akibomoa mafalme. Na ndio katika Deuteronomy 28 unaambiwa aje, wewe ukitii neno la Mungu hautakuwa mkia, utakuwa nini?
Kichwa.
Na ukaambiwa utakuwa juu ya mataifa wote, watakuwa juu chini ya utakuwa strong man kila pahali utaenda. Praise God. Hivyo hivyo hata Joshua aliambiwa, ukifuata neno langu usiogope, nitaweka hawa maadui wote chini ya nyayo zako, na pahali popote utakanyaga itakuwa sehemu yako. Hiyo ni kusema nitakufanya strong man popote utae, only ukikubali kufuata sheria ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaonanga hizo simba zikipigana, lazima kuwe vita. Hata wewe lazima kuwe vita kwa kila jambo. Na tuliona siku nyingine tukasema kutoka ufalme, kutoka wakati wa Yohana Mbatizaji, ufalme utachukuliwa kwa nguvu, na wenye nguvu ndio watachukua kwa nini? Kwa vita, violently. Kwa vita, utachukua kwa vita. Uchukui rahisi. Praise God. Sijui kama hata mnaombeanga wale wameandikwa, sijui kama mnaombeanga hata mishahara yenu. Yaani kabla mshahara ifike, hata kwa siku ama kwa mwezi, ombeanga, sababu kuna strong man huwa anakataa na pesa yako.
Hata ukipata anakuwa umepatiwa, lakini bado anabaki. Si tunasikianga kuna watu wanaandikanga watu, sitaki kuwataja, ati akikupatia hiyo pesa sijui anakupatia mkono gani, sijui anafanya aje, ati akikupatia hautafaidika. Joseph, ushasikia hiyo? Mzee ameenda kidogo lakini atarudi tu. Mnasikianga hiyo? Ati ukimfanyia kazi, ati anafanyanga pesa yake kitu na kupatia sijui mkono gani. Ukipata hiyo pesa haita. Hiyo bado ni strong man sababu amekushika. Sasa na wewe unatakiwa upigane na hiyo roho. Na tumesema sio mwili na damu. Pigana na hiyo roho, ushike hiyo strong man ndio wewe utawale hata hiyo pesa. Na unaiongeresha. Unaiambia wewe pesa, nitakapokuchukua utanisaidia. Praise God. Na ndio unaambiwa bila kuwa kujazwa kwa Roho Mtakatifu. Kwanza upige mwili uiondoe. Roho wa Mungu akuja. Ndio Yesu akasema mtapata nguvu wakati Roho Mtakatifu atakuja juu yenu. Na ndio unakuta hata wakati mitume walikuwa hawajajazwa na Roho, kuna strong man alikuwa kule Jerusalem. Alikuwa anatawala huko, nguvu ya Kaisaria, nguvu ya Herode ilikuwa inatawala huko. Lakini wakati walijazwa nguvu, wakawa strong man, wakatoka, wakapiga hiyo adui, wakafanya miujiza, wakatetemesha Jerusalemu. Kutoka hapo miujiza, Biblia inasema muji ukaanza kuwa kama mtetemeko kwa miujiza ilifanyika. Sababu walipewa nguvu wakatawala muji. Hata wewe lazima ukubali, upige mwili, ujazwe Roho Mtakatifu, upate nguvu, upige nguvu za strong men ambayo wako juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio nimekuambia furaha iliyoko wakati umekubali kupigana vita, umeshinda. Kila pahali utakuwa mshindi. Danieli alipokuwa Babylon, kulikuwa na mfalme huko aliitwa Nebukadnezar. Yeye ndiye alikuwa strong man huko. Wakati Daniel aliamua kupigana vita, unajua alipigana vita yake aje? Maombi. Bwana asifiwe. Jipigie makofi. Yes, aliamua kupigana na ufalme wa Nebukadnezar. Na alikuwa Nebukadnezar alikuwa na majeshi mingi sana. Lakini wakati Danieli alitangaza vita, alienda kwa maombi. Akaangusha ufalme katika siri za kiroho. Alipoiangusha, hata kama walimshika wakamweka kwa simba, hawakujua hiyo ndio ilikuwa mwanzo wa kutawala kwa Danieli. Bwana asifiwe. Alipotoka mfalme alisemaje? Kutoka leo nisisikie Mungu mwingine. Maana vita ili ushinde, kwanza uangushe madhabahu ya strongman. It is a spiritual battle. Bwana asifiwe. Kama Kenya saa hii mnajua, hamuelewangi ni nini inaendeleanga. Ni vita ya spiritual, madhabahu huwa inapigana. Na ile madhabahu ilikuwa ya Baali ambayo ilikuwa inaangushwa siku ya uchaguzi. Ndio ilikuwa nikasema pahali hiyo roho itajaribu kuinuka tena sababu iliangushwa. Sasa watu hawaelewi, wanaona tu maandamano, wanaona ni hawajui ni spiritual. Hiyo madhabahu ndio Mungu aliangusha na sasa ndio inatakanga kuinua kichwa. Ni kama unajua nyoka ukiipiga, usipopiga kichwa vizuri na mkia, ukiiwacha inaanza kufufuka. Sasa ile roho ilikuwa inatawala Kenya ya kuharibu maisha ya Kenya, ya kuleta shida, ndio ile hiyo roho nyoka inatakanga kufanya nini? Na hamwezi mpiga kwa mwili, mwezi mpiga kwa mawe, mwezi ipiga kwa kuleta vita. Ni kupiga hiyo madhabahu kiroho, ianguke, ichomeke, iharibike. Vile Danieli aliangusha hiyo ufalme wa Persia kwa maombi. Alipokuja, alikuwa ameangusha kwa kiroho, mfalme akatangaza akasema, kutoka leo nisisikie miungu mingine, ni Mungu wa Danieli. Na Danieli akapewa mamlaka na wote wakawa chini ya Danieli. Haleluya. Ndio nakwambia ukipiga stronghold kuna furaha, maana wewe utakuwa strong man, utatawala. Bwana asifiwe. Halo. Niliwaambia wamama hata boma yenu inaharibiwa na watu mashetani, agent wa shetani. Ukisikia boma yako inaanza kuingiliwa kama ni mama, kuna naitwa nani? Masire Queen na mipango ya kando. Usipigane vita ya mwili, enda vita ya kiroho. Ingia kwa maombi, bomoa hiyo madhabahu. Kama bwana yako ako na madhabahu ya kiusherati ya nini, bomoa katika jina la Yesu. Hata kama ukoo yao kuna nini inamfuata, hiyo roho ya usherati na umalaya inamfuata, bomoa katika jina la Yesu. Ukisha bomoa hivyo, utabomoa ile inatawala huyo bibi, itabomolewa, nawe sasa utaanza kutawala. Bwana yako ataanza kukuambia, na leo nasikia kukaa hapa, unatakaje? Na mbeleni alikuwa hata hapatikani, sababu umeanza kutawala.
Kutawala kwa magoti, kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Danieli akatawala Babylon, ilikuwa nchi ngumu. Praise God. Wakati wa Esther na mfalme Ahasuerusu ndiye alikuwa anatawala akisaidiwa na Hamani. Wakati Esther na Mordekai waliingia kwa maombi, wakaangusha hiyo madhabahu. Bwana asifiwe. Mordekai akapandishwa farasi akakuwa kiongozi. Bwana asifiwe. Maana waliangusha madhabahu, waliangusha strongman. Mordekai akawekwa kwa farasi akaambiwa wewe ni mfalme mtawala wa nchi hii. Naye Esther akaambiwa andika barua vile unataka. Maana adui alikuwa ameandika barua ya kuua Wayahudi. Wakati Esther waliingia kwa maombi ya siku 3, wakaangusha hiyo madhabahu. Ule strongman Haman akaangushwa, akauawa. Mtu nani akaitwa Mordekai na Esther wakakuwa strongman katika huo mji. Wakaambiwa vile mtaandika barua ndiyo itakuwa, mimi nitaweka tu signature. Na wakaandika barua, maana walikubali kupigana vita kwa maombi. Wakaangusha strongman ambaye ni Haman, wakakuwa Mordekai akakuwa ndio strongman. Akaambiwa sema vile unataka katika nchi, itakuwa hivyo, andika barua yenye unataka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tujue siri watu, tuache kulialia, tukijificha tukilialia. Hii vita sio ya kulialia, ni upigane vita. Na vita sio ya mwili na damu, sio matusi, sio kupelekana watu kwa koti na mapolisi, sio kuenda kuwekea watu kufanya kesi. Bwana asifiwe. Peleka kesi yako kwa Mungu kama Hana. Hana alipeleka kesi yake kwa Mungu. Kabla ya Hana hajajua, alikuwa anaenda kwa bwana yake. Anamwambia, wewe bwana yangu Elikana, nataka unipatie mtoto. Anamuuliza, kwani mimi ni Mungu nikupatie mtoto? Maana Hana hakuwa amejua siri. Alipojua siri, alipeleka kesi yake kwa madhabahu, kapelekea Mungu. Mungu akaangusha hiyo madhabahu ya Penina ya utasa, ikaanguka, akapata mtoto. Bwana asifiwe. Tujue siri watu wa Mungu. Haleluya. Daud, Goliath ndiye alikuwa anatawala katika nchi ya Israeli wakiwa na Wafilisti. Akakuwa strongman, alikuwa anastua watu kila asubuhi kwa siku 40, kila asubuhi, mimi ndio natawala. Mtu yeyote ajaribu akuje ni muue. Akatawala maana alikuwa strongman. Daudi kakapigana vita sababu ya ile mafuta alikuwa nayo ndani yake. Akapigana vita kwa kuamini Mungu na kukaa ushirika wake mzuri na Mungu. Akakuja akabomoa strongman. Alipobomoa strongman, unajua vile ilikuwa? Alipewa mamlaka na mfalme. Halo? Ukipigana vita ukishinda, unapewa mamlaka. Yesu Kristo alipokuja duniani alikuta strongman anaitwa Shetani. Akaingia watu waliitwa Herode na Pilato, akawaingia, maana Yesu amekuja ameingia territory ya wenyewe. Unajua dunia ilikuwa inatawaliwa na Shetani. Akaingia akaambiwa, mimi ndio natawala hapa, Kaisaria ndio anatawala. Nani huyo mwingine anasema ati ni mfalme? Mnasema ati kuna kama mfalme kengine kamekuja. Hiyo strongman ikaua watoto, ikafanya nini? Lakini Yesu alipokuja akapiga hiyo adui kwa msalaba, kaweka damu yake, akakanyaga, akaua, akaingia kwa nini? Kwa ule kuzimu siku 3. Akachukua funguo na mamlaka, akashinda hiyo kifo na mauti, akachukua funguo, akatawala dunia. Na ndio Wafilipi 2 inasema Yesu akapewa jina kubwa kuliko majina ingine yote juu mbinguni na duniani. Kwa jina lake magoti yote ifanya nini? Ipigwe na ulimi yote itaki. Lakini kwanza alipigana vita ili ashinde ule strong man wa dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. You have to fight. Hakuna, niliwaambia hii vita sio ya kucheka cheka. Hii ni vita. Na Joseph wakati aliingia Misri alikuta strongman ya usharati huko. Bibi ya Potifa walikuwa wanatawaliwa na masanamu na umaraya, na alishinda hiyo vita. Aliposhinda, alipotolewa jela, si alishinda hiyo madhabahu kwa utakatifu, kwa kukaa ukamilifu wake na Mungu, akapiga hiyo nini strongman ya huko, alitawala Misri. Pigia Joseph makofi. Alitawala Misri. Alitolewa huko akiwa na matangali ya jela, akatolewa, akakuja akapewa ufalme. Maana alishinda ule mfalme wa huko kwa siri, kwa kiroho. Akakuja akavalishwa mavazi ya mfalme, akawekwa pete, akaambiwa na Firauni hakuna yeyote atakaye fanya kitu kabla ya ruhusa ya Joseph. Akapewa mamlaka. Lakini kwanza alishinda kama angeitwa na huyo mama aseme nisierude nini, vita ingemshindia wapi? Hapo. Maana akisema ati ile sheria ya kwanza ya afisi sijui ya kwanza ya ama ya saba, ati kitu kimepatikana hakitaki nini muhodhia.
Angefanya hivyo, angeshindwa pale, hiyo strong man ingemshikia hapo. Lakini alishinda, akakuwa strong man wa hiyo mji, akakuwa kiongozi wa Firauni, wa Misri. Maana alishinda. You have to fight ili ukuwe strong man. Hata boma yako ukitaka ukuwe strong man wa hiyo boma, lazima upigane vita kwa siri ya Roho Mtakatifu. Sio Bwana, sio utakuwa strong man kwa kutoa sauti sana. Hata bibi, no. Jua siri yako kubomoa madhabahu yote ya giza. Bwana Yesu asifiwe. Siku Waisraeli walikaa miaka 7 wakifinyiliwa na Wafilisti na Waamaleki. Mungu akachukua mmoja akaitwa Gideoni. Akachukuliwa, akaambiwa nataka upiganie watu wa Mungu. Lakini kabla hiyo alienda akaharibu madhabahu. Sababu niliwaambia hii vita ni vita ya madhabahu, vita ya kiroho. Aliambiwa bomoa madhabahu ya baba yako kwanza ya sanamu. Na ndio nawaambia lazima ushinde mwili wako. Ile mambo mbaya iko ndani yako inatawala kwanza kabla ya kwenda kwa adui. Gideoni aliambiwa kabla ya kwenda mbali, anza kwa nyumba yako. Bomoa hiyo madhabahu iko kwa nyumba yenu kwanza ndio uende nje. Praise God. Hapo mmepitwa kidogo. Hello? Gideoni akaambiwaje?
Abomoe madhabahu ya baba yake.
Kabla hajaenda kupigana na adui, kwanza apigane na ile iko ndani yake. Akabomoa hiyo madhabahu, ndio sasa aende akapigane na adui. Bwana Yesu asifiwe. Na alipopigana na adui akakuwa kiongozi wa nchi. Maana ukipiga strong man unakuwa wewe ndio kiongozi. Praise God. Jefitha alikuwa mtoto wa malaya. Lakini wakati Israeli walipata shida alijitolea, na kitu ya kwanza kabla ya kwenda vita alienda kufanya maagano na Mungu. Akaenda kwa Mungu akamwambia, Mungu, nakupa maagano, ukinisaidia niende nipigane vita nitakuturudishia shukrani. Kwanza alitengeneza madhabahu, alipanda madhabahu yake ya Mungu. Hebu nani atoke hapo tafadhali? Tengeneza madhabahu yake na Mungu. Bwana asifiwe. Lazima utengeneze ushirika wako na Mungu, utengeneze madhabahu. You raise an altar. Jefitha alipoweka madhabahu yake kwa Mungu akaondoka, alienda alishinda vita. Aliposhinda, watu walikuwa hawamjui, wanamdharau, wanamuita shokora, wanamuita nini. Walimwambia, "Hey, Jefitha, wewe ndio strong man wetu, wewe ndio utatupigania. Unataka kuwa kiongozi hata kwa familia yenu, hata kwa itora yenu, village yenu, hata kwa boma yenu, hata wapi, hata kwa taifa lako. Fanya uhusiano mwema na Mungu." Bwana asifiwe. Tengeneza madhabahu yako vizuri na Mungu. Haleluya. Pigana vita vya kiroho kabla ya kuja physical. Hello? Mambo hufanyika kiroho kabla ya kuja kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua lion kabla itengeneze territory, kwanza inazungukanga territory. Ikifanya nini? Joseph ndiye atatusaidia hapo. Ama umbwa ili itengeneze maeneo yake inazungukanga ikifanya nini?
Kuweka nini?
Ikikojoa kojoa. Kwa nini mseme hivyo? Ikiweka mark na kunini kukojoa kojoa na hata kuzika vitu. Hata ikikula mnyama kuna wakati inazika mifupa fulani na manyama fulani na ficha, ikiweka mark, ikiweka ili ichukue nini? Wewe nawe ukitaka kuwa kutawala pahali lazima uzunguke. Na ndio unaona katika nchi, niliwaambia siku hiyo nyingine, mwenye anatawala nchi ni ule madhabahu yake itakuwa juu kuliko ya mwingine. Either iwe ya mbaya ama iwe mzuri. Nakumbuka tukisema hivyo. Nirudie tena. Mwenye unaona anatawala nchi hata kama Kenya, ni yule madhabahu yake itakuwa juu. Either iwe ni madhabahu mazuri ama mabaya. Halo? Sababu ni vita ya kiroho. Danieli alipoomba siku 21. Na kwa nini alikuwa anaomba? Alienda akajua siri. Siku za Waisraeli kutoka kwa utumwa ilikuwa imefika, Danieli 9. Lakini wakakuwa hawajato. Alienda akaanza vita. Alipoanza vita, akajua mimi sitaenda kuongea na mtu, akaenda kwa magoti. Akaomba 21 days. Alipoomba siku 21 aliambiwa, Danieli, siku ulianza kuomba ndio maombi yako ilisiki na ukajibu. Lakini kuna strong man huko angani ameshika mao. Danieli aliongeza maombi, akatumaniwa malaika Mikaeli. Ndio unaona Wakorino wengine wanavaa vilemba ya red.
Wanaambiwanga wako na roho ya vita ya Mikaeli.
Ya vita.
Na ukiona mkulino wako na hata kama ni katoto kako na kiremba ya red, hata kwa church, hata kwa uchunge sana usikaribie. Hata katoto kadogo kanapata nguvu, kanaweza kukushika kana kuangusha chini. Sababu wanaamini wako na hiyo roho ya.
Ya Mikaeli.
So Danieli alifungua Waisraeli miaka 70 kwa maombi. Lakini kulikuwa strong man, maana inaambiwa ni Prince of Persia, ni strong man wa Persia, yule alikuwa anatawala wapi? Lakini wakati Danieli aliingia kwa maombi akabomoa kwa siri, kwa siri, kwa kiroho, aliangusha huyo strong man. Danieli akaanza kutawala.
Tawala.
Haleluya.
Amen.
Akatawala na watu wa Mungu wakaondoka.
Wakaondoka.
Praise God.
Amen.
Wakati Mungu alikuwa Mungu alitumana mfalme Nebukadnezar akachukua Waisraeli hiyo utumwa wakaenda huko. Kuna mtu aliitwa Nehemia. Mnajua, mnakumbuka Nehemia vile alifanya? Alisikia mji umebomoka. Alifanya nini? Hakuongea na mfalme kwanza, usiniambie alienda na mfalme. Aliomba, alienda vita ya kiroho. Kwanza kuweka madhabahu. Akapata maagano yake na Mungu, akawekea Mungu madhabahu ya maombi 3 days. Alipoomba akaangusha nguvu za hao wafalme na viongozi wote. Akaenda akasema nataka ruhusa niende mji wetu. Akapewa, sio ruhusa tu, alipewa hata mali. Unajua Nehemia alipofanya hiyo ukuta vile alifanyiwa madharau mingi. Watu hawajuangi. Wakati Nehemia alivumilia hiyo kujenga hiyo ukuta sana, baadaye alipomaliza hiyo kazi alifanywa mkubwa. Akafanywa governor wa Israeli. Akafanywa governor sababu amepigana vita. Bwana Yesu asifiwe. Akachukua strongman. Najua huko Israeli, huko Jerusalem kulikuwa na mtu mmoja alikuwa strongman wa hiyo mji, alikuwa anaitwa nani? Sanibalati na Tobia. Alikuwa anasema hapa haitaje? Aliwashinda. Alikuwa kila hatua akifanya anaomba, anaambia Mungu wangu nipe nguvu nifanye hii vita. Alishinda. Alipomaliza kujenga madhabahu, aliwekewa mfalme, aliwekewa governor, akakuwa kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusemaje? Lazima upigane vita ili uweze kutawala maeneo. Haleluya. Watoto wako ili wafanye masomo vizuri na wafike pahali unatamani, lazima upige vita. Upige adui strong man wale anapiga masomo kwa boma yenu ama kwa maeneo yenu, umpige ili ukaweze kutawala kwa hiyo area ya masomo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mji ukikuja jogoo, unaambiwanga jogoo wawili hawafanyi nini?
Hakai nyumba moja.
Hawawiki, si ndio? Wakikuja wanafanya nini?
Wanapigana.
Wanapigana, wanapigana, wanatoana damu. Kuna kamoja katashindwa. Aidha kakufe ama katoroke. Ule atabaki ndiye atatawala.
Yatatawala.
Hivyo ndio iko hata saa hii. Ili upate baraka zako, unakuta jogoo ingine. Kwa hiyo baraka yako kama ni ya pesa, kama ni ya mali, ya nyumba, ya nini, utakutana na hiyo jogoo. Lazima upiga. Mkipigana, ukishinda ndio utatawala. Unaanza kurika. Unajua watu wanaanza kusema ati sema jambo lolote kwa jina la Yesu itawezekana. Haiwezekani kama hujapiga hiyo nini adui ya hiyo maeneo. Hello?
Hello.
Praise God. Yes, wrong man. Shosho siku hizi anaelewa sana hiyo. Hey, kama huja nini, kama hujatawala. By the way, unaweza enda kufanya kazi kwa soko fulani ama center fulani, uanze biashara, uanze kusema nasema kwa jina la Yesu nitafanya biashara. Unajua utasema ati kwa jina la Yesu atifanye biashara? Hakuna. Lazima kwanza uende vita. Uwe na nafasi ya vita. Uangushe strong man. You break that yoke. Ndio sasa uende ucommand vile unataka. Ati uende ati nasema hii pesa yote nitachukua, hii biashara nitafanya. Na strong man yako hapo. Yesu mwenyewe aliposema hakusema ati endeni chukue kila kitu kwa jina la Yesu. Alisema kwanza shika strong man, alafu ndio useme vile unataka. Hello. Hata wezi wakienda kuiba, si wanashika watchman kwanza?
Eh?
Wasiposhika watchman, si wanaitaniwa? Unajua wako werevu. Wanatafuta watchman kwanza, wanafunga. Ndio asiende kuwa, hata asipowapiga si atawaitania. Wanamshika.
Na kama kuna umbwa zinapatiwa nyama.
Zinapatiwa mutura ile imewekwa dawa ya nini? Ya kulala.
Zinalala.
Yeah, wako werevu hivyo wanafuata principle vizuri. Hata wewe shinda kwanza maadui.
Hata ukiingia mji, kama umetoka Geshagi, watu wengi wametoka Geshagi wanaenda Nairobi, wanamalizikia Nairobi ama kwa town, sababu hawajashika strongman wa hiyo mji. Wengine wanatoka mjini wanasema wanarudi Geshagi. Si Geshagi kuna strongman yako huko, anawashinda, wanahunyoka ile mbaya, sababu kuna strongman wako wapi? Geshagi. Bwana asifiwe. Lazima tuelewe maneno. Hata kama unatoka Kenya kwenda ng'ambo, enda kwanza pigana na adui wa huko kabla hujaenda. Piga adui wa huko kabla hujaenda. Waisraeli kabla waingie Kanani walipiga wa askari wa Jericho, maana ndio ilikuwa mji mkubwa, stronghold ya huko. Walipiga ndio waweze kutawala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu watu watusaidie sana, lakini ushike vizuri. Kuna adui wa kwanza ni mwili wako mwenyewe.
Mwenyewe.
Maana Paulo akasema ile vita napigana nayo ni kupiga mwili wangu ili utii vile Mungu anataka.
Anataka
Ukitii utafanya mapenzi ya Mungu ili Roho wa Mungu aje juu yako. Maana anasema Mitume 1:8 kwamba mtapata nguvu Roho atakapokuja juu ye.
juu yenu.
Na Roho akuji kwa mwili ulio mchafu, akuji kwa mwili wa usherati, akuji kwa mwili ulioharibiwa. Maana wengine wanakunywa mapombe na masigara wanaharibu hekalu. Maana Yesu alisema mwili yenu ndiyo hekalu la Bwana la Roho Mtakatifu. Mkiharibu hiyo hekalu, Roho wa Mungu atawaharibu. Hautaenda kuamrisha ama Roho wa Mungu hata kuja juu yako ikiwa umeharibu hekalu ya Mungu ndani yako. Na usipokuwa na Roho wa Mungu, ile vita yote utapigana itakuwa ya bure. Hata ukienda kusema kwa jina la Yesu, watakuambia Yesu tunamjua, hata Paulo tunamjua, wewe ni nani? Hello? Watakupiga kama wale vijana saba walipigwa wakatolewa nguo wakahanywa. Unajua kuhanywa?
Eh.
Wakakwaruswa, wakagwarwa, walitoka huko kama wagoroki. Walikuwa sasa hata hawa ni waliokana hawa ndio wagoroki. Juu ukiona watu wanakimbizana, mwingine ako na nguo, wengine hawana nguo. Si wao wenye hawana nguo ndio wagoroki. Adui aliwapiga akawashambulia akawararulia hata manguo, ndio Biblia inasema. Kwa hivyo chunga, kuna watu wanaenda wakisema hii kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ati wakisema natangaza Isaya 54:17, hakuna silaha itatayarishwa juu kinyume yangu itanipiga, itakupiga. Sababu haiogopi vile unasema, haiogopi hiyo verse, inaogopa wewe vile umekaa. Na Biblia hapo chini, watu wa malizangi hapo chini nasema hiyo ndiyo
Agano.
agano la Mungu na watakatifu wake, sio ya watu wote. Hiyo 54 Isaya 54:17 sio ya watu wote, ni wale ambao watakaa kwa mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaona watu wengi hata wale wa Kristo wamepigwa na maadui, ma strongmen, sababu wamekuwa tu wanasema kwa mdomo, lakini maisha yao imeharibiwa, miili imewashinda. Adui wa kwanza ule wa mwili amewashinda. Shinda kwanza adui kwanza wa mwili. Praise God. Unaenda kukemea mapepo na saa hiyo umelala kwa malaya. Unafikiri hiyo mapepo itakusikia? Hata ukikuoti Biblia mzima haiwezi. Maana ni kama ile Joshua 3, ule mtumishi wa Mungu alienda kuomba akiwa nguo yake ni chafu. Biblia inasema maombi yake ilishikwa na shetani hapo mpaka wakati Mungu alitumana atolewe mavazi mabaya. Siku hizi watu wa Mungu hata wanaenda kuhubiri, wanaomba, wanakemea, wanafunga, wanafanya nini, lakini maisha yao imejaa dhambi. Inaonekana wakiwa mbinguni, Mungu anaona wakiwa wamejaa nguo iko na matope, na Mungu hata wasikia, na hata strongman hata kubali, maana yeye anajua sheria ya Mungu, atamwambia Mungu, huyu utamsikia kweli na ni mwenye dhambi, hataondoka. Praise God. Mungu atusaidie watu wa Mungu, tupige adui wa kwanza ambaye ni miili yetu, alafu tukubali kujawa na Roho Mtakatifu ili tuweze kupigana vita vya kiroho ili tushinde. Maana tukipigana na mwili hatutashinda. Na ndio unaona watu wengi wamefanya biashara, wamefanya kazi, wamejaribu kujenga ma project kwa nguvu ya mwili, kwa nguvu ya pesa, wanashindwa. Sababu hii vita sio ya kimwili. Hata katika taifa, mkitaka taifa isimame vizuri na ikae kwa amani, tupige strong man ama adui wa kiroho tumpige ili tuweze kusimamisha taifa letu. Tusipigane kwa mwili, tusipigane kwa upanga, tupigane kwa maombi na tupigane katika kiroho ili tuangushe nguvu za giza zile zinatawala Kenya, zinatawala kumwaga damu, zinatawala kuleta uongozi kila saa vita, ili Kenya yetu isimame imara na tuwe na furaha na umoja na upendo. Mungu atubariki sana. Amen. Nataka tusimame ili